Kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye dabi ya Kariakoo, niko na Baby Mary tupige na story tu namna ambavyo anaiona hali ya hewa, lakini namna ambavyo anaenda kuizungumzia dabi, namna ambavyo anaenda kuitizama dabi. Baby Mary, uko vizuri?
Niko poa. Niko njema.
Hii mvua ya kwenu ama hii ya Mungu?
Hapana, hii mvua sio ya kwetu, hii mvua ni ya Mungu. Wewe mwenyewe unatambua hali ya hewa haipangi mwanadamu, hali ya hewa anaipanga muumba wetu.
Lakini nyie pia Simba mnakuwa na mvua zenu.
Mvua zetu zile ni za chini ya anga hapa ili dogo dogo. Yaani ukiacha mawinguni juu afu kuna hapa chini ya anga ndio zinakuwaga mvua zetu. Na ya kwetu si ishapita, hii sasa hivi ni hali ya hewa.
Wale ambao wanaamini kama hii mvua ni ya Simba, una nini la kuambia?
Mimi nawaambia wapunguze pressure, kikubwa wajipange vizuri, wakinoe kikosi ili wakija katika zile dakika 90 wasiamini kwamba ni mvua ndio ilitufanya tukashinda. Ni uwezo mkubwa wa wachezaji wetu waliokuwa nao na uwezo pia wa kocha wetu kwenye kukiandaa kikosi chake.
Kocha Yanga amesema hajawahi kufungwa na Simba. Ile penalti Tanga yeye aamini kama amefungwa. Unadhani kwa nini amezungumza vile?
Amuulize kwanza ana mechi ngapi kacheza na Simba?
Moja.
Sasa moja tu unazungumzia. Hujawahi kufungwa mechi moja. Kaja juzi Robertinho ana mechi ngapi na Simba? Na Yanga?
Mechi tatu.
Hajawahi kufanya nini? Kwa hiyo unganisha kupata jibu. Tunamuonyesha kwamba hilo ndo mechi ambayo tunaenda kumfunga. Ile tulisuluhu tukamtoa kwa matuta, lakini tulimkaribisha kwamba huyu ni mnyama, ni Simba Sports. Leo hii tunaingia katika dabi. Ile kwanza ilikuwa ni ufunguzi tu wa ligi. Ulikuwa huna nguvu sana. Alafu ule uwanja ulikuwa umebana. Kwanza unyumbulike. Unajua kuna ile mnyumbuliko ile unajiachia, mara unainama, mara unageuka, unafanya nini, yaani unampepetua pepetua mtu. Ile kule Tanga ilikuwa hamna. Leo tumerudi katika dimba letu. Mchawi ni hii tu, hii mvua hii iliongezeka, hii hali ya hewa. Achana na ile ya Simba, hii hali ya hewa iliongezeka. Lakini yote kwa yote nategemea mpaka mida ya saa 11 anga litakuwa shwari, kwa sababu tunahitaji kuona mpira mzuri, burudani yenye kuvutia na kupendeza.
Mnaenda kwenye mchezo lakini ukuta wenu wanasema mbovu, kila mechi mnaruhusu magoli. Aziz Ki, Max Nzengeli, Skudu Makudubela. Unadhani inaongeza pressure kwa kiasi gani kwenye kikosi chenu?
Mimi nafikiri hatuna pressure kwa sababu tumeruhusu goli ila hatujapoteza mchezo wowote. Na ukizingatia Robertinho mpaka aingie Simba Sports hajapoteza mchezo wowote. Mistake ni ndogo tu. Goalkeeper tulikuwa tukimtegemea katika misimu hii, msimu wa jana na msimu huu hatujaanza nayo. Unapokuwa na goalkeeper ambaye ni tegemeo, combination inaenda na wachezaji wenzake, unapokuja kumkosa unaanza kuandaa kipa gani aanze katika hizi mechi. Mistake yote inaweza ikatokea. Sio kwamba beki zetu sio nzuri, lakini nafikiri nafasi tu ni ya goalkeeper kwa sababu wameingia ni wapya. Hawakuwa kwenye matarajio ya mwalimu kwamba kwa hapo mbeleni wao watakuwa na daka. Sisi Aishi Manula leo tunategemea ndo golikipa wetu wa kudumu. Kwa hiyo unapoona goli kama hizi ni mistake tu ndogo ndogo ambazo katika mtu kwenda kujiimarisha, wale nao wanajiimarisha waje kuwa fit kama wengine. Na yote kwa yote tunapoteza. Nafikiri tuna nini? Tuna clean sheet mbili tu na tumepoteza takriban mechi, hatuna clean sheet takriban 4 nafikiri. Kwa hiyo haitupotezi wala haiturudishi nyuma. Tunaamini beki yetu ya nyuma iko fiti. Huyu Yanga leo hata hiyo clean sheet hapati kwetu. Yaani hawezi kupata. Asitarajie kwamba tunapoteza mechi kwa kufungwa, lakini sio kuchukuliwa pointi 3 kwa kufungwa goli. Yaani tunaharibu zile clean sheet zetu. Ila leo hatutoruhusu lile litokee. Naamini kwanza leo inaweza kuwa surprise mara Manula huyu hapa. Wewe mwenyewe uelewe. Twende swala la muda.
Generali amefunga bao dhidi ya EF. Ni salamu kuelekea katika dabi ya leo?
Tunamzungumzia hapo makamu nini? Makamu mgeni rasmi sasa hivi. Kwa sababu kwanza makamu mgeni rasmi lazima aongozwe na mgeni rasmi. Mgeni rasmi atakapompa salamu tu lazima jenerali akacheke na saluti kwenye nyavu. Yaani hilo alibadilishi mechi ya leo Phiri lazima naye aamue matokeo. Yaani kivyovyote tu akipata nafasi. Na unamjua jenerali ana desturi moja. Kwanza ule mpira amezaliwa nao, mpira uko kwenye damu, acheze asicheze, yaani anapoingia ana kitu. Na akiingia usemi kama game mbili nyuma hajacheza. Tena game za maana, yani zile kwamba zimemtoa mchezoni. Kwa hiyo nafikiri leo hii jenerali ana kitu katika mechi hii, lakini ukiacha jenerali tuna wachezaji wengi. Lonzo kashangaa Putin yule ni kiungo. Unajua eh? Kiungo anakaba na anashambulia mbele kule. Kwa hiyo hapo siku hizi amekuwa ni nyota wa mchezo sana kutupia magoli yake ya kichwa. Kwa hiyo shangaa lolote linaweza likatokea. Wakati Putin anataka kwenda kuzunguka apige kichwa cha kona, jenerali anachukua mpira ndani. Wakati jenerali anataka kupiga aruke, jenerali mfupi kidogo, wakati anataka aruke, Putin huyo ndani. Kwa hiyo shangaa yoyote anakuwa nyota wa mchezo. Simba iko vizuri, ina wachezaji wengi, wachezaji wenye majina makubwa, ndio maana mpaka mwalimu anapata tabu. Kila siku kikosi kinaweza kikabadilika kutokana na kwamba kila wanapokuwa mazoezi kila siku wanamuofa vitu vipya. Kwa hiyo mwalimu yeye anawaza. Usimuone Robertinho anaumiza kichwa. Usione kuna muda ile anaongea nini, unaona kama Weka nini nini. We kile kikosi kinachanganya brother. Simba ina wachezaji, tena wachezaji wa maana. Na ndio maana unaona mpaka leo hii anaumiza kichwa. Wachezaji ambao kila mmoja mwenye uwezo mkubwa. Kuanzia fullback zile za nyuma, una Che Malone Fondoh, una Enock Baka Inonga ambaye walitarajia kwamba mechi hii bado atakuwa nje. Yuko live alafu yuko fiti. Yaani hiyo nakukumbusha. Katikati una Fabrice Luamba Ngoma. Alafu huku pembeni hizi fullback zetu huku una Mohamed Hussein, una Shomari Kapombe. Ukiacha mbele kule, leo itategemea yeye mwalimu anataka kuanza na nani? Anataka kuanza na mgeni rasmi, anataka kuanza na Chama, anataka kuanza na Saido, mbele ataamua, ataanza na Baleke, ataanza na Firi, yani yoyote wako fiti. Lakini kuna kiungo punda Mzamiru Yasin Saidi. Kwa hiyo yani yote kwa yote mambo yako vizuri mwanangu. Yani leo usicheze mbali na uwanja, yani usicheze mbali. Interview za nje mwachie huyu, wewe ingia ndani.
Sawa. Kwa kikosi cha Yanga unakizungumziaje? Tunamwona yuko Max Nzengeli na goli 4, Stephane Aziz Ki na goli 6, yuko sana Jean Baleke. Lakini unaona Yanga timu yao kila mchezaji anafunga. Unakizungumziaje na mchezaji gani ambaye unamwogopa kwa katika mchezo huu?
Hata si kila mchezaji anafunga, hilo kwanza usilisahau kwa sababu kwenye turudi kwanza kwa swali kwenye mchezo huu kwa Yanga umemzungumzia Maxi, umemzungumzia Stefan Kiazizi, nyota wa mchezo wa Yanga kwa kipindi cha sasa hivi. Yaani ukiitaja Yanga sasa hivi umwache Aziz Ki nyuma, umwache Maxi nyuma. Ni wachezaji ambao muda mwingi ndio wanawapa matokeo. Yaani yote kwa yote inaonyesha kwamba Yanga mpaka sasa hivi haina striker. Na ndio maana wanapata tabu kwamba kuna kipindi nisikia wanazungumza na baadhi ya wachezaji wetu wanataka kuwangoa pale Simba. Hiyo ni ngumu wasahau, alafu turudi nyuma kidogo. Kwa hiyo nafikiri hata kwa upande wao wakijikoki vizuri, wakijipanga kutuzuia tu eneo la katikati kidogo, lakini kwa kule mbele wasahau kwa siku hii ya leo. Mimi naheshimu uchezaji wa Stephane Aziz Ki, ni mchezaji mzuri mwenye uwezo mkubwa, tena hasa kwenye mipira ya free kick, yani ya kuachi. Ukikaa vibaya umewekwa. Lakini pia Max Nzengeli ni mchezaji ambaye yani anafunga pasipo kutarajia. Unaweza kuona hii nafasi hataweza kupata upenyo wa kufunga, lakini anashinda goli. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana manufaiko makubwa sasa hivi kwenye klabu ya Yanga, na ni wachezaji ambao pia wachezaji wetu leo wanatakiwa kuangalia kwa jicho la tatu. Aziz Ki ana akili nyingi sana, anaweza kuzunguka muda wote. Yaani muda ambapo unatarajia apige chenga, yeye anapiga free, anapiga yani anabutua mbele. Na unajua ile mishuti yake bana ni mikubwa, inaweza kaingia goli. Yaani ukiacha mishuti hapa ligi kuu hii, ukimwacha mgeni rasmi shuti zake zinafuata za Aziz Ki. Wewe mwenyewe ubishi. Yaani ukimwacha mgeni rasmi inafuata za Aziz Ki, ndo shuti ambazo zinakuwa zina nguvu zaidi. Alafu Feitoto afu ndo Aziz Ki. Nilisahau Feitoto afu ndo Aziz Ki. Kwa hiyo nafikiri itakuwa game nzuri kwa sababu nao wana wachezaji ambao wanawategemea na ni wachezaji ambao wana challenge pia kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri ya kuvutia. Kikubwa tu hii hali ya hewa sasa ya kwao hao wenye nini ikaje kidogo ili tukaenjoy, kwa sababu si hali ya hewa yetu ishaisha. Si nikwambia chini ya anga. Mwisho si hali ya hewa yetu ni masaa mawili tu limoja imeisha. Kwa hiyo hali ya hewa ikae fiti, tukaenjoy burudani. Naamini wana Skudu Makudubela, mzee wa kutupa zile burudani za nini za michezo michezo minini minini, kurukaruka kufanya nini. Kwa hiyo unapokuwa Benjamin Mkapa umeboeka boeka, kuna Skudu wa kutuchezesha chezesha ule kutufurahisha. Kwa hiyo tuna enjoy, tunacheza na wapinzani wetu ambao wana wachezaji wana tu vitu vitu. Yaani yule Skudu ni kama Morrison aliyechangamka. Kwa hiyo yani tuna mchezaji ambaye amekuja tena kutupa zile burudani burudani. Nafikiri tuta enjoy leo. Upande wetu tuna wachezaji wazuri, upande wao wana baadhi ya wachezaji wazuri, alafu pia wana vibwagizo fulani vile vya kutuongezea kwenye game. Kwa hiyo tuta enjoy.
Tumalize huyu Mary, unaamini mechi inaisha kwa goli ngapi?
Nafikiri hii mechi ya leo naamini Simba tunashinda kuanzia goli 2, hiyo haipungui. Yaani ni 2 kuendelea. Tutaka kuwafunga nyingi, tutaka tuwafunge 4, lakini wanatia huruma, wamepoteza Mbeya kule na EF. Ukizingatia sasa hivi tumewazidi mchezo, yani wametuzidi mchezo mmoja. Kwa hiyo yani wanaumia umia, wanakuwa wanatia huruma. Alafu ukizingatia Super League hawajashiriki mashindano makubwa. Alafu yani wanakuwa na masononeko, lakini yote kwa yote wanawaza, wanaenda kucheza na Al Ahly mwisho wa mwezi huu, kukaribia mwisho wa mwezi. Kwa wana stress, tuwafunge kidogo tu ili wakirudi wakaekane sawa, wakacheze mechi yao.
Bwana, shukrani bibi.
Thank you.